STAMICO unaongozwa na chama cha ushirika ambacho kinaitwa STAMICO Cooperative Society Limited. Kwa hiyo lengo kubwa kama ilivyo dhima ya maonyesho ya teknolojia ya madini ya tano ni kuonyesha fursa kwa ajili ya shughuli nzima za uchimbaji endelevu wa shughuli za madini. Kwa hiyo tumefika hapa tukakuta wenyeji wetu watajitambulisha, lakini na watatambua uwepo wenu kwamba nyinyi ni wadau kwenye sekta ya madini na mmekuja leo kujifunza. Kama kuna mtu atakuwa na maswali atauliza, watatuongoza kuyajibu maswali na kutoa maelekezo mbalimbali. Lakini pamoja na nyinyi tumeongozana na waandishi wa vyombo vya habari mbalimbali, kwa sababu ni maonyesho yetu makubwa ya kitaifa ya madini. Kwa pia kuna vyombo vya mbalimbali vya habari ambavyo vitakuwa vikichukua zoezi zima hili la leo ambalo tutakuwa nalo. Kwa kuanza, nitaomba kwanza tutambue uwepo wa viongozi wa mgodi huu mdogo wa STAMICO.
Naitwa Juma Paskali Mayala, ni mkazi wa Geita Tamkaleli. Nilikuwa nauliza hivi, mkimaliza kublast hapa,
Yeah.
mfano tundu moja halikulipuka, unaona, na tundu moja lisipolipuka huwa nasikia ni hatari. Je, waga mnafanyaje ili kutegua aingie mle mtu akafanye kazi bila shida?
But tukifanya blasting, tutoe mfano kama tukifanya blasting saa 10 jioni kama taratibu zinavyosema. Kwa hiyo ili aruhusiwe mtu kufanya kazi, kwa sababu tuna mainspector, watu wa idara wanaosimamia shughuli hizo, hawaruhusiwi watu kufanya kazi mpaka kwenye saa 3 usiku, ambapo tutakuwa tunajua kabisa taratibu zote, na kabla kuingia mtu yote kule chini mfanya kazi, lazima waingie mainspector na wale wataalamu ambao ni mablaster wakague usalama wote wa kutosha, ndio baadaye waruhusiwe sasa wale wengine wakaendelea na shughuli zingine kule chini. Manager wa mgodi wa STAMICO Rush inayopatikana katika kata ya Nyarugusu. Sisi kwanza tumepata fursa pana sana kuletewa maonyesho katika mkoa wetu wa Geita. Umetusaidia vitu vingi sana. Umetupa changamoto nyingi ambazo imetutatulia. Yaani imetatulia changamoto nyingi sana kwa sababu tumejifunza vitu sana kupitia maonyesho yanayofanyika Geita ndani ya miaka hii mitano. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, haya maonyesho yaendelee kuwepo kwa sababu ni maonyesho ambayo kwa sisi wana Geita na nchi nzima yametupa fursa kubwa sana na yametusababisha tumeongeza bidii sana kuchimba, kwa sababu tumeona na sisi ni miongoni katika shughuli zote zinazofanyika nchini, na sisi tukaona ni miongoni mwa hao watu wanaoweza wakathaminiwa wakaletewa na sisi maonyesho yetu.
Naitwa Joyce Lucas, ni mkaaji wa STAMICO, ni mnunuzi wa mawe. Haya mapipa kazi yake ni kutestia, kuangalia dhahabu, kuangalia kiasi kilicho kwenye chabu hiyo unayokuwaga umeichukua.
Zalishwa basi anakuwa amekadiria hapo. Kwa hiyo atakienda kununua ule mfuko pale kama ni 10,000, 15, 20, anajua kwamba nikinunua 10,000 au 15 basi nitazalisha. Hao hapana. Kwa hiyo ndio tunaanziaga hivi test yetu tunafanya mawe yakiwa yametoka maduarani.